Rabbil alamin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiendelea na darasa letu la fiqh, kitabu cha Safinatun Najah, tumefika katika faslu inayosema faslun, hiki ni kigawanyo, alladhi, mambo ambayo kwamba yalzamu fihi niyatu, yalazimu ndani yake nia alimamati, ya uimamu. Sala ambazo kwamba za lazimu ndani yake imamu atie nia kuwa yeye ni imamu, arbaun, ni sala nne. Aljum'atu, sala ya Ijumaa, sharti imamu atie nia ya uimamu ikiwa yeye ndiye anayetimiza watu 40. Walmuadatu, na sala zenye kurejeshwa, yani sala ambazo kwamba zinalipwa. Walmandhuratu, na sala zilizowekewa nadhiri, jamaatan, kuswaliwa kwa jamaa. Walmutaqaddimatu, na swala zenye kutangulizwa, fil matari, kwa ajili ya mvua. Kwa jamaa takdim kwa ajili ya mvua ni sharti imamu atie nia ya uimamu. Sala zingine si lazima ya kutia nia ya imamu, atatia nia ya kuswali na wale maamuma ndio watakuwa wanalazimika kutia nia ya maamuma, isipokuwa katika hizi swala nne. Aendelea kwenye kitabu akisema faslun, hiki ni kigawanyo, shurutul qudwati, sharti za kuandama, yani kumfuata imamu, ahada ashara, ni 11. Alla ya'lama butlana salati imamihi, kwanza asijue kubatilika sala ya imamu yake, iwe hajui kwa imamu sala yake ni batil. Lao akijua imamu sala yake ni batil, basi hafai kumfuata. Bihadathin, kwa kubatilika kwa ajili ya hadathi, au ghairihi, au kwa jambo lingine. Wa alla ya'taqida wujuba qadaiha, wala asitakidi kulazimu kuilipa ile sala alaihi, juu ile imamu. Mfano imamu anasali sala, lakini ile sala analazimika ilipe, ametawala, ametayamama akiwa katika mji, sala ile ataisali, lakini baadaye atalipa. Kwa hiyo sala kama ile wewe hufai kumwandama. Wala yakuna maamuman, wala ule imamu mwenyewe asiwe ni maamuma, yeye amemfuata mtu mwingine. Wala ummiyan, wala mtu ambaye kwamba hajui kusoma. Mtu ambaye kwamba hajui kusoma, ummi hapa ni yule ambaye kwamba anakosea katika suratul Fatiha, hata kama ni harufu moja, isipokuwa wale ambao kwamba ni ulimi wao watata thatha, wale wamevuliwa. Ummi yule ambaye kwamba yeye hajui kusoma, hajui namna kuisoma vizuri suratul Fatiha, isipokuwa kama anamfuata naye kama yeye, ama yule imamu ni bora kuliko yeye. Wa yataqaddama alayhi fil mawaqifi, na hatakiwi maamuma kumtangulia imamu katika masimamo. Pale pa kusimama imamu maamuma akawa mbele, imamu akawa nyuma. Ikiwa mkusali kwa kusimama, itaangaliwa kisiginyo, maamuma asimpite imamu kwa kisiginyo chake. Ikiwa mkusali kwa keti, itaangaliwa makalio. Kama kwa kulala, itaangaliwa ubavu wako usiwe mbele wa ubavu wa maamuma. Imamu maamuma asiwe mbele ya imamu. Wa an ya'lama intiqalati imamihi, na ajue maguro ya imamu wake, ajue sasa imamu uko kwenye rukuu, katika sijda, kwa ima kwa kumuona au kwa kusikia. Wa yajtamia fil masjidi, na kukusanyika katika msikiti mmoja, au fi 300 dhira'in takriban, au mahala masafa ambayo kwamba yako chini ya dhiraa 300 takriban. Ikipita zaidi ya 300 dhiraa takuwa hamruhusiwi kuandamana, isipokuwa kama ni umeungana safu. Wana imamu uko zaidi ya dhiraa 300, lakini safu iliyoko mbele yako haiko zaidi ya dhiraa 300, hapo itaruhusiwa. Wa yanwi alqudwata, na maamuma analazimu kunuia kumfuata imamu, au aljamaata, ama anuie kufuata jamaa. Wa an yatawafaqa nadhma salatihima, na wafikiane nidhamu ama sampuli ya swala zao. Yowote anaswali swala moja, si yule anaswali ya dhuhuri, yule anaswali salatul kusufi. Sababu kusufi ina visimamo viwili na rukuu mbili. Ama yule anaswali jeneza, yule anaswali ya dhuhuri. Haina shida ikiwa ni sunna kwa faradhi, maadamu swala zote rukuu ni moja, sijda ni moja, sampuli ni ile ile, itaruhusiwa. Wala yukhalifahu fi sunnatin, wala maamuma simkhalifu imamu katika sunna, fahishatan mukhalafati, ambapo kwamba ni uovu kumkhalifu. Kuna sunna unaweza kumkhalifu, mfano kuketi jalsatul istiraha, Imamu ameketi istiraha, wewe hukuketi, haina shida, wewe umeketi au keti, lakini imamu aleta kunuti, wewe ombe bana, mimi nakungoja sijda huku bana, sisi tuleti kunuti. Imamu ameketi tahiyatu ya kwanza, ambia bana, hiyo si faradhi kama mimi nitakusubiri kwenye kisimamo. Ama imamu amesahau amesimama, wewe sema bana, hata kwanza mimi niete tahiyatu. Mambo ya sunna hufai kumkhalifu, kwa zile sunna itaonesha hawa watu kama yani mtu akiingia lao akiwa na ule katika kusimama katika kunuti ule amesujudu, hata watambua kama kuna imamu na maamuma hapa. Sunna kama hizo hufai kumkhalifu. Wa yutabi'ahu, na amfuate inshallah. Mpaka hapa tukome, tumeelewa alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsanahu. Wa assalamu alaykum wal afwa minkum.